Ninayotaka kuyasema sio mapya masikioni kwao, lakini ni vema kuyarejea tena. La kwanza, naomba tu wakumbuke kwamba kiongozi lazima awe walau na sifa mbili. Lazima awe hodari wa kazi, lakini awe mfano kwa tabia. Kwa hatuwatarajii viongozi ambao wamepewa dhamana hii leo na hata wale waliopo, ni muhimu sana tusiende huko kwenye vituo vyetu vya kazi alafu tukawa ni mifano mibaya, hatuchapi kazi kama tunavyopaswa, tena katika nchi maskini kama ya kwetu, na wala tunakuwa na tabia isiyofaa. Kwa sitarajii kwamba kutakuwa na walevi kati yenu, sitarajii kuwa basi tutakuwa na orodha ya wazinzi ambao wanafika katika ngazi zetu na mengine maovu katika jamii. Lakini pia ni vema nisisitize kwamba moja wa wajibu wa viongozi na hasa wakuu wa mikoa, ukiacha ya kuhakikisha amani na usalama katika taifa letu, ni muhimu kujua kwamba kazi kubwa mlionayo wakuu wa mikoa ni kusimamia uchumi wa mkoa. Mheshimiwa Waziri Mkuu amelieleza vizuri upande wa ukusanyaji wa mapato, lakini mkasimamie uchumi wa mikoa yenu kwa umakini zaidi. Ni muhimu kujielekeza kuongeza uzalishaji na hasa kwenye kilimo, lakini pia viwanda. Muhimu sana msimamie tija, muangalie masoko ya wananchi na hasa wakulima wetu. Kwa hiyo muhimu sana mkasimamie uchumi wa nchi yetu, na huko ndio tutapata maisha bora zaidi kwa wananchi wetu ambao wanahangaika kila siku. Kwa lazima muelewe sana sana matatizo ya wananchi wetu. Lazima muonekane kuyajali matatizo ya wananchi na kuyashughulikia, sio kuyaelewa tu. Lazima mbuni mbinu mbalimbali za kushughulikia matatizo ya wananchi wetu na hasa kule vijijini. Lakini vile vile naomba Mheshimiwa Rais niwakumbushe viongozi hawa, kila mmoja katika nafasi yake, lazima kushughulika na wazembe, mkashughulike na wabadhirifu na wale wasio na nidhamu. Angalizo langu ni moja tu, msitumie madaraka yenu vibaya mliokabidhiwa kwa heshima kabisa na Mheshimiwa Rais. Msionee watu, mkatende haki. Lakini Mheshimiwa Rais pia niwakumbushe, maana wengine hawafanyi maamuzi. Wananchi wetu wanataka tuamue yale ambayo yanaleta manufaa kwao. Na katika hili ni muhimu kila mmoja katika eneo lake kuheshimu sheria na kuzifuata, lakini pia taratibu na miiko ya kazi zetu. Mheshimiwa Rais, naomba tu nimalize kwa kusema pamoja na kuwapongeza, wakumbuke sana. Mheshimiwa Spika, kwa kweli nakushukuru, na mimi nilipenda niongezee hapo, uongozi wa pamoja katika maeneo yenu ni jambo la msingi sana. Muende mkalisimamie, vinginevyo Mheshimiwa Rais, ninawatakia heri na ufanisi katika nafasi zenu mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais amewaamini. Asante sana Mheshimiwa Rais.